Karibu sana kwa historia yetu ya leo. Leo nous allons vous donner une histoire éducative. Il était une fois dans un petit village, kulikuwa na kilio. Batu biko mkilio, kuko papa wa famille mwalikufa, bibi yake iko pale, batoto, famille inakuya. Na mna kama kuko kilio, batu wanatokaka par-ci par-là, bandugu banakuya, banakuya banaomboleza. Et aussi ma culture moja hivi na kuko bengine benye aba kwake na kilio nakufa leo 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 kama magharibi au mchana bakuzike sa ba musulman, il y a un temps yenye mtaprendre muko pale muko naomboleza et consort. Alors moi le temps kuomboleza watu kunekala ba ndugu walikuwa nakuya. Alors il y a un papa mwalikiaka naye ni ndugu anakia kilio, mais batu wakaconstater so ule papa ko kilio, ule papa ko na kohola kohoa kukohola. Wanasema kukohola. Iko kohola kohola. Wanasema lukigozi mwa hivi, wanasema huyu bon. Batu habakujiintéresser sana, bakasema bon, unai mabaridi peut-être iko na kagrippe nini. Una kila kitu siku leo mtu ashaanza kuwa na gonjwa. Kagrippe ka ni déranger nini nini. Abakujiintéresser sana. Rappelez-vous biko kilio, biko na vitu plus important vya kuangalia ke kigozi. Ikapita vile, ikafika siku ya kuzika, bakaenda bakazika, bakaenda makao yao, bakaenda sijui ku brasserie yao au mwingine tu manani yao wanakuwa nao kuma cimetière yao, bakazika, bakarudia bakaikala. Une semaine, 2 semaines après, mama mjane mwenye bwanake alikufa naye akaanza sikia tu mwili haiko bien, masinyi mwa hivi zinaanza kuya na anaanza kohola kohola, anaanza sikia kifua inakuwa sijua anaanza sikia mama jasho inaanza toka toka mingi sana usiku. Akasema peut-être niipatie tane au magrippe tu, ma fièvre kidogo kidogo tuona bunaisha. Anaona 2 3 jours vitu abisha, akasema ça c'est grave. Solution ni nini? Acha tuende ku hopital. Akaenda ku hopital, anafika ku hopital, akafaa ma teste za kwanza, wanafaa mabipimo, vipimo. Sana mpimo, wanamletea resultat, anamwambia mama, uko mgonjwa na uko na magonjwa ya tuberculose. Kwa bana magonjwa ya tuberculose ou bien quelqu'un, j'ai besoin d'un volontaire, wanaweza tuandikia commentaire, tuandikie tuberculose ni quel genre de maladie. Alors, ça walimwambia tuberculose ku village yao à ce temps là abo walikuwa zile za tuberculose. Yeah. Banamuona sasa mwenyewe kwa malédiction. Et bana sele habari ilifika, wanasema kio mama na tuberculose, mama alikuwa discriminé, bali muongelea bakasema no. Kwanza wewe hata kusanya uliua ndugu yetu. Hii ni magonjwa gani uko unatuletea? Magonjwa ya haya. Magonjwa ya sasa quel genre de magonjwa ça? Akashindwa. Mbone niko na gonjwa na hii baliniambia nistunzwa. Hapana, hapana. Kwanza sana rudia ku village, wanasema huyu mumudiscriminer, mumutie pembeni. Juu tukua hata anapata bageni huku ni vya haya, bageni bakuwa na kia banakutana mtu kuna gohola gohola, iko na gohola gohola hivi kwa tupatisha mahaya, sasa kwa ça. Mpaka unakutana kuna kwa wale bavie du village mwenye hayua iko hata instrument anaonekana kinywa anayua, sasa ndio anaanza bambia pale no, sasa kwa ça no, kwanza hii ni kitu itatupatisha haya, anataka hii familia, sasa kwa ça. Ule mama hakuna baba kumwambia, balikamata mpaka wakamdiscriminer, wakamtia mbali sana. Kwa tusikuwa changia hata naye masahani, mabijiko nini yote tatuambukizia na wewe anaweza maliza village yote. Mtoto wake alikuwa na 5 ans. Kamata ule mtoto wake naye mumtie kule naye mamake. Babakie kule nini hawa wanaweza tumaliza nini mama yake na mama. Kulikuwa mama mmoja tu ndio alisikia kule mama huruma, ndio akamkamata akambeba. Bakaenda bakikala naye kule, waliendekala naye bakakuzia kwa hospitali kufuatilia, baambie tupatie explication ya tuberculose ni nini na comment ça peut se faire. Bakamwambia no, tuberculose iko na madawa na inaweza tunziwa, bakabaonyesha kila kitu, ni maladie saa zingine ni maladie yenye haiko ase inakuwa itakuwa héréditaire ou bien inaweza tu jicondamner. Bakabaonyesha maphase ya matuberculose na comment tu peux prendre des médicaments jusqu'à 6 mois. Na ile médicament inakuwa un peu nguvu juu kwa kisu kikata munjia unaharibisha, unaendelea tena, donc hautakonteza mbele zolokosha tumikisha tena, il faut endelee. Donc pale ya 6 mois unaweza kutana uliharibisha unaenda mpaka mu 9 mois, uliharibisha unaenda mpaka mu une année. Donc unaona bien vile. Donc iko na ile ma condition, mais c'est quelque chose yenye banaweza tunza. Sasa walisikia vile ndio bakarudia kunyumba. Ule mama akakamata ile cure yake ya simu akaanza fata ma traitement, fata ma traitement, fata ma traitement. Mtoto naye parce que alikuwa mtoto niko mloko, ma système immunitaire aziko zimoya. Mtoto naye akaingia pembeni aanze fata ma traitement zake approprié pour des enfants. Njo mama akaanza tunziwa, akaanza tunziwa, akaanza tunziwa avec l'assistance de ule mama généreuse mwalimkamataka na mtoto mpaka mama alikia ngoya anapona. Vous comprenez combien l'ignorance inaweza pousser watu Kufanya vitu peut-être benye au kutia bengine mu situation yenye haiko mzuri, parce que banazania hii iko hivi, banazania hivi iko hivi. Hata sa sida ilitokaka kuko magonjwa mwevi, watu wakikamatika nao bebiko pembeni au entourage banaona sagisi no, huyu sasa, huyu no analaaniwa au anataka kufa. Non, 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 monde iko na évoluer, il y a des traitements, il y a des suivis ziko nafanyika yenye watu wakipatikana mwa hii situation hivi banaweza kwa hivi, hayakuwa we sasa njo uko attribue sasa ukie udiscrimine mwenzake. Personne dans cette vie mwenye iko épargné. Haiko tu peut-être sida ndio takupata au tuberculose au ingine magonjwa, lakini unaweza pata ingine maproblème. Alors ya kufanya masiku ni kuangalia comment on peut vivre ensemble, kusaidiana kie kutengana, na tukifika mwele niveau tutaenda mbali sana. Unaona ce que hii ignorance ilikia kucauser mwa hii communauté na ili impact ilikia avoir kwa ule mama. Unazana ule mtoto sasa takomala, ule mtoto alikuwa na 5 ans alikomala kwa na vile na au kata, qu'est-ce que l'histoire, qu'est-ce que ça va faire, traumatisme ya niveau gani itakuwa? Pourquoi ignorance na watu bayua? Alors tuendelee kujicultiver na kuyua évolution ya vitu kisibiko naenda na tuko naenda, il y a des solutions ziko napatikana ya presque biote vitu tulikuwa nazana peut-être vilikuwa impossible. Alors leo ilikuwa juu ya instruction na kuyua comment respecter batu mu famille, peut-être fasi ya kazi koko tumika, peut-être ku masomo uko na mtu mweko na magonjwa yenye we kwako unakutana ke ah, mie sikwake na magonjwa, mais usione mwenzako sasa njoo anakuwa sasa ni kitu mwevi na kwa extraordinaire, haiko tena mtu. No, mimi nakumbuka hata sana kwa masomo ulikuwa naikala na watu yuko na magonjwa ya kifafa, mais utafikia temps yenye muna comprendre que non, mwenzetu anakuwa na hii problème epilepsy. Ikifika temps fulani binamulamukia, bilikuwa nalamukia hata mko masomo, hata mko mu examen au mu interrogation, sasa mko kimya, calme, munaikala mko tu na ndiko unasikia pa biake binamshtulia na binakuwa na fujo nini, mais vous devez vous habituer. Ni état yenye ko mwa ile saa haji comprendre, mais ça itaisha. Muzogele mtu kusiku ile anaanza kutana batu wanaanza jitenga naye batu nini, parce qu'à l'époque aussi sasa tulikuwa kwa watu walikuwa wanaanza naye aseme epilepsie ilikuwa vitu ya kuambukiana. Non, sasa mnaikala na batu, ikala na mtu mzuri mu façon yenye una yake iko na hii magonjwa au iko na hii kitu, na mie niko humain, siko épargné, na mie niko nakosa au ndezipata kosa au ndezipata shida. Batu waangalie kisa ku vivre ensemble mu communauté na kuavancer maisha. Mwenye anaijua ni Mungu, na atubariki shie wote. Merci beaucoup Benz Chibashimba nyuma ya kamera, merci ya NF Studio na kila mweko natusoutenir, kuaimer, kupartager, na tutabeba hii bonne nouvelle saksi kitabu, tuprêcher parole partout au monde. Tukutanane kwa émission ya kufata, historia ya kufata zinakia mingi mingi mingi, and peace.